Mheshimiwa Rais anayafanya. Lakini lipo moja kubwa ambalo lazima niliseme kabla sijawapa nafasi ninyi. Alipokuwa anapita kwa wananchi kuomba kura, rais wetu mlimpatia kero mojawapo ilikuwa ni ya vituo vya afya. Huduma za afya mahala pengi zilikuwa ziko chini, uongo kweli? Lakini kulikuwa na changamoto za maji ambazo mmesema nimesikia. Kwa hiyo ameweka fedha za kujenga vituo vya afya, na hapa mkoani Dodoma kimoja hapo kimejengwa kwenu hapa Chamwino. Uongo kweli? Kituo kizuri ambacho kina huduma za nini? Za upasuaji. Na Dodoma hapa tumekwenda kule Mpwapwa kuna vituo vitatu, hapa Kongwa vituo vitatu, Chamwino vitatu, kule Kondoa vitano, Chemba vitatu, ukienda Bahi vitatu, Dodoma jiji vituo vitatu. Kwa hiyo ni hela nyingi, na kila kituo sio chini ya milioni 500. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametekeleza wajibu wake wa kupeleka fedha na kujenga vituo, na sasa kwa hapa Dodoma tena ametoa fedha kwa kujenga hospitali za wilaya ngapi? Tatu, na hospitali ya nne ambayo ni ya Uhuru. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sio jambo dogo. Haya yanawezekana kwa sababu Dodoma ni makao makuu, kwa lazima ipendelewe katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunajenga hapa kwenu hapa kwenye wilaya yenu, wilaya moja. Hakuna wilaya yenye hospitali kubwa mbili za serikali, hakuna. Tunajenga hospitali ya wilaya ya Chamwino kule Mlowa, tunajenga hospitali ya wilaya ambayo ni kubwa kuliko ya wilaya ya Uhuru itajengwa hapa. Si mnafahamu hicho kitu? Na mkandarasi uko kazini, Suma JKT wale wanachapa kazi, hamna mzaa. Yaani hapa kesho kutwa tu mtakuwa na hospitali, mambo yatakuwa ni poa tu. Chamwino oye! Chamwino safi! Nilonge nisilonge. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Mambo ni nini jamani? Mazuri. Lakini anajenga hospitali kubwa Bahi ya wilaya, inajenga hospitali kubwa ya wilaya Chemba. Kwa mkoa mmoja bilioni 1.5 Chemba, bilioni 1.5 Bahi, bilioni 1.5 Mlowa. Hapa kwenu kwa kazi ya Mheshimiwa Rais na mbunge wenu huyu na madiwani wenu hawa, bilioni 3.2 za ujenzi wa hospitali ya Uhuru. Sasa kama unajenga, mwenyekiti yuko wapi wa kijiji? Iko eneo liko huko. Sasa kama unajenga hospitali kubwa ya bilioni 3 pale, hivi utashinda kuipelekea lami? Si unapeleka? Hilo liko wazi jamani. Yaani upeleke bilioni 3 kaziweke pale, alafu waambie watu wapite kwenye barabara ya vumbi. Ah, haiwezekani. Hayo si ya Mheshimiwa Rais. Hayawezekani. Kwa barabara itakwenda pale. Tutakuwa na barabara tokea Ikulu, lakini tutakuwa na barabara kutokea barabara kuu ile ya kutoka Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Kwenye barabara kuu tunataka hospitali ihudumie vile vile changamoto zote za barabara kuu. Maajali yatakuwa yanakuja kwetu hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo huduma za maji, huduma za barabara lazima zitawekwa vizuri. Chamwino oye! Chamwino safi. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya maeneo. Ninajua yako maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanye vizuri zaidi, mtayasema. Lakini vile vile sasa hivi hapa Ikulu inajengwa jengwa vizuri ya kisasa. Kuna maeneo tumeyachukua na baadhi ya fidia zimekuwa zinaendelea kulipwa na zingine bado hazijalipwa. Lakini dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba kila ardhi ya mtu iliyochukuliwa, kila sentimita, kila mita inapewa fidia yake, sio vinginevyo. Hata kama ni mita 2 za mraba, lazima kipande kile kipewe nini? Fidia. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie hilo kama ni jambo zuri sana.
Tatizo letu hapa Chamwino kama ni tarafa au wilaya ni uongozi. We mwenyewe ni shahidi katika taarifa zao fupi. Kwa lugha ya Kigogo naweza nikasema they were very shallow. Hazikuwa na nyama. Kwa nini rais anapiga kelele kila siku? Shukeni kwa watu. Viongozi wako wa wilaya hawashuki. Wa tarafa kata hawashuki. Leo wengine wataalamu ndo tumewaona. Hata wataalamu wako mkoani sijui kama wanajua Chamwino Ikulu ikoje. Ndo tatizo letu kubwa.
Lakini kuna kero Chamwino.
Ukienda hapo karibu wauza nyanya hapo wa biashara ndogo ndogo wanauzia chini,